Kwa mara ya kwanza nchini, bei ya bidhaa za petroli imepita shilingi 200. Ongezeko hilo, ambalo ni pigo kubwa kwa mifuko ya Wakenya, linatarajiwa kuwa na athari kubwa kwa gharama ya maisha ambayo tayari imepanda, huku bei ya bidhaa muhimu na usafiri ikitarajiwa pia kupanda. Ni hali ambayo imewaacha Wakenya na haswa walio kwenye sekta ya uchukuzi na hisia mseto.
Tumesikia mauchungu sana juu ya hii story ya mafuta imepanda. Juu hata hatukuwa tunajua kama mafuta inapanda. Unaamkia asubuhi unapata mafuta imepanda. Mafuta ilikuwa 190, saizi imefika 210. Hiyo kitu inatupatia hasira sana manze. Serikali inafaa iingililie kitu iangalie manze. Juu sasa unapata ile mapato yetu tulikuwa tunapata imeenda chini kabisa. Unapata ulikuwa unaweka mafuta ya 200, at least inakupatia pesa kidogo. Unaweza kujikidhi we mwenyewe mahitaji yako. Lakini sasa vile mafuta imepanda saa hii, ai manze tunaumia sana. Sisi kama wanabodaboda tunaumia sana.
Juu sasa mafuta imeongezeka na kiongezeka mahali tunaenda abiria huwezi muongezea pesa bei. Sasa wajua kama tuna gari unafanya gari inalalisha kama I think kama 40,000. Mafuta yote hiyo pesa ile yote gari inalalisha dash. Wakati maisha ilikuwa kama kwa afadhali, hata tulikuwa tunalipwa na mwisho wa mwezi, na bosi hata alikuwa ukimwomba kama kaloni anaweza kutafutia.
Kwa kawaida bei ya mafuta huamua gharama za usafiri na nauli inayotozwa. Sasa madereva na wahudumu wa bodaboda wakilazimika kuongeza bei wanayotoza wasafiri, japo wanahofia kukosa wateja.
Sisi watu wa bodaboda tunasikia vibaya juu hakuna otherwise, hakuna vile tutaweza fanya, hakuna. Hii ni serikali ikiamua imeamua, so itabidi tu tuzoee juu hata saa hii customer price inabidi muongee na yeye ndio at least msikizane, usibebe na ile bei ya kawaida.
Ukiangalia wakina wale watu wanafanyanga kazi ya kama soko nini, wameacha kwenda, ile wanafanya ni kutumana, because ukiangalia kama kutoka Mombasa kwenda Nairobi hapo mbeleni ilikuwa 1,000, siku hizi imepanda mpaka 1500. Ukiangalia hiyo pesa na ukikombea ile mafuta umetumia, hata ile idadi yenyewe unapata kuna kitu.
Aidha, wameitaka sekta ya uchukuzi kuongeza kiwango cha abiria ambacho kila gari lina ruhusa ya kubeba ili kukusanya nauli ya kutosha kununua mafuta na kulipa mishahara ya madereva.
Kama ingewezekana hiyo hii 18 seaters, hii 14 anaongeza ile ine inakuwa 18 seater. Serikali kama inaweza inaruhusu watu wa magari wabebe ile watu 18 badala ya 40, sababu 14 haiwezi kata hiyo mafuta kutoka hapa kwenda Katangi tuna 3000. Sasa hii current sasa hii imekuja ni 3000, na ukibeba kwa 250 Katangi 14 inakuja pesa ngapi? Ni kidogo sana, ukiweka mafuta inaisha.
Kwenye ukaguzi huu mpya, bei ya mafuta ya petroli mjini Nairobi imeongezeka kwa shilingi 16.96, dizeli ikiongezeka kwa shilingi 21.23, nayo mafuta ya taa yakiongezeka kwa shilingi 33.13. Faith Ndeto, Undugu TV.